Sana. Mtu anaiba mabilioni ya hela, mabilioni, lakini unakuja unapewa, analipa milioni 20 penalty. Milioni 20 sio hela.
Ni uingizaji wa bidhaa fake na bandia ambazo ziko chini ya viwango. Na sisi tumesema hilo tutalipigania na tumeshaunda kamati tayari tunafanya kazi. Mambo mengine ya serikali, lakini tumeshachukua hoja yao.
Hawa wanaanza toka mwanzo. Tumeona process nzima ya kiwanda chao, ni uwekezaji mkubwa.
Tumetembelea kiwanda cha Lodhia Industries kilichopo Kisemvule, Mkuranga, katika mkoa huu wa Pwani, na kamati ya kudumu ya Bunge ya Viwanda, Biashara, Kilimo na Mifugo, moja ikiwa ni sehemu ya kazi yetu, lakini hasa kazi ya kamati ambao wanapitia kuona miradi au sekta ya viwanda inavyosimamiwa na wizara yetu, lakini pili kuweza kusikiliza wadau hawa ambao ni muhimu sana kwa maana ya sekta binafsi, wamiliki wa kiwanda hiki ambayo mkuu wetu Haruni Lodhia na timu yake wanatuambia kuhusiana na changamoto zinazowapata. Lakini tatu, kuona namna ambavyo serikali ya awamu ya sita chini ya rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan ambavyo imesaidia kuhakikisha sekta binafsi inakuwa na kuvutia uwekezaji katika nchi hii. Katika viwanda hivi vya Lodhia tumetembelea kiwanda kinachotengeneza chuma kwa maana ya nondo, lakini pia na pipes, lakini pamoja na bati, lakini pia wana eneo la kuzalisha bidhaa za plastiki kwa maana matenki, mabomba na vitu vinavyoendana na sekta ya plastiki. Sisi kama Wizara ya Viwanda na Biashara tunajivunia sana uwekezaji huu mkubwa ambao ni wa aina yake hapa Tanzania. Kama ambavyo tumeona wamewekeza teknolojia ya kisasa kutoka kwenye kuchakata malighafi inayozalishwa chuma, lakini pia na malighafi inayozalisha mabomba na matenki. Lakini zaidi tumeona ambavyo wana teknolojia ambayo ni ya inayoendana na mazingira, inalinda mazingira, si chafuzi. Nyinyi yote mmeona hapa tumekaa, tunaona katika yote machimni ya kutolea moshi hauoni moshi, kwa sababu kuna vifaa maalum wameweka ili kuvuta hewa chafu na kuhakikisha hawachafui mazingira. Kwa hiyo niwapongeze sana Lodhia Industries kwa vile ambavyo wamewekeza teknolojia muhimu sana za kulinda mazingira. Lakini tatu, wanazalisha bidhaa zenye viwango. Moja ya maelekezo ya rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan ni kuhakikisha tunawawezesha sekta binafsi, viwanda vya ndani vizalishe bidhaa zenye viwango ambazo ni shindani, kwa sababu nyinyi mnajua tuko kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki, tuko kwenye Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC, lakini tuko kwenye eneo huru la biashara la Afrika. Sasa moja ya lengo la rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan ni kuona tunaingiza bidhaa za Tanzania kwenye masoko hayo. Sasa hatuwezi kuuza kwenye masoko hayo kama bidhaa zetu hazina ubora. Sasa Lodhia Industries wanatengeneza bidhaa zote kuanzia nondo, mabati, mapipes na mabomba ambao yana viwango vya kimataifa. Sasa kazi yetu sisi kama Wizara ya Viwanda na Biashara na serikali ni kulinda uwekezaji huu wa ndani. Ili hawa waweze kuendelea kuzalisha kwa viwango na kuwa shindani, lazima tuhakikishe tunalinda bidhaa feki na wale wanaozalisha bidhaa za chini ya kiwango na kuziingiza sokoni, kwa sababu zitakuwa hazina ushindani wa haki. Kwa maana yake anayezalisha kwa viwango na kuuza atakuwa sio shindani, atakufa. Ndio maana leo katika ziara hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumekuja na watendaji wakuu wanaosimamia masuala ya viwango. Tunaye mkurugenzi kutoka shirika la viwango TBS, lakini tuna mkurugenzi kutoka FCC kwa ajili ya kuhakikisha counterfeit, wale wanaoingiza bidhaa za vyuma na mabati kutoka nje ambavyo sio standard, tuko naye hapa ili aone tunaposema tulinde viwanda vyetu vya ndani, waone bidhaa zinazozalishwa katika viwanda hivi. Lakini tatu, tunao mkurugenzi wakala wa vipimo, kwa sababu moja changamoto tunazo kwa mfano kwenye mabati na nondo na kadhalika, moja, wanazalisha bidhaa ambazo hazina, kwa mfano wanaweza kusema nondo ya urefu wa futi au futi 40, lakini wanakata wanaweka futi 36, 37, 38. Maana yake wanamuumiza huyu ambaye anazalisha urefu unaofaa kwa maana ya wakala wa vipimo. Lakini pili, density. Kwa mfano unaweza kusema labda ni milimita 12, lakini wanaleta 11.5 au 11 point ngapi? Maana yake ni nini? Na ndio maana tunapata changamoto ya majengo mengi kuanguka kwa sababu baadhi wanazalisha bidhaa ambazo hazina viwango. Sasa tumeona wenzetu hawa Lodhia Industries wanazalisha viwango kulingana na maelekezo ya shirika la viwango, wakala wa vipimo, lakini kama nilivyosema, sasa tunasaidiana na hawa kuhakikisha tunazuia uingizwaji wa bidhaa feki substandards kutoka nje. Na ndio maana namwambia mkurugenzi wa FCC aone Na tunapowaambia wafanye kazi huko kulinda viwanda vya ndani, wanajionea kwa mfano. Kwa hiyo tuko na kamati ya viwanda na biashara. Baada ya ziara hii watatupa maelekezo, kwa sababu wao ndio wasimamizi kuona yale ambayo wametunga sheria hizi zote tunazoongea hizi za ushindani wa haki, vipimo, ubora kwa maana standard, wao ndio wametunga na sisi ni watekelezaji. Kwa hiyo watatuambia pale ambapo kuna changamoto na ambazo hasa hawa wawekezaji, moja changamoto yao wamesema ni uingizaji wa bidhaa fake na bandia ambazo ziko chini ya viwango. Na sisi tumesema hilo tutalipigania na tumeshaunda kamati tayari tunafanya kazi. Mambo mengine ya serikali, lakini tumeshachukua hoja yao. Lakini pili, baadhi ya viwanda ambavyo vinazalisha bidhaa ambazo zina viwango, maanake wakiingiza kwenye soko watauza kwa bei ya chini ukilinganisha na gharama halisi ambao wanafuata viwango, maanake watakuwa wanaumiza hawa, ikiwemo kiwanda hiki cha Lodhia Industries. Lakini tatu ni namna gani sasa sisi kama wizara, kama serikali tunaendelea kuwasaidia ili waweze kuzalisha kwa ubora na kwa viwango vile vile, lakini wapate faida. Rais wetu mpendwa amesema tunataka sekta binafsi iwe ndio sekta kiongozi. Sasa haiwezi kuwa sekta kiongozi kama haijapata faida, iwe competitive, iwe shindani, ili kushindana na bidhaa za kutoka nje.
Weight and Measure na wote tunawashukuru sana. Leo tumewapokea na sababu wamekuja hapa kwa sababu tumewekeza hali ya juu, lakini changamoto ambazo tunazo sio ndogo, ni nyingi. Kwa hiyo mengi wameshazungumza na kuhusu wapi tuna changamoto, kuhusu bati feki zinazokuja kutoka nchi zingine, ama wanakuja na feki, rangi yenyewe ni ndogo, geji yenyewe wanadanganya, leba yenyewe wanadanganya. Kwa hiyo hatuwezi kushindana. Pamoja na nondo hivyo hivyo, wanaleta nondo ambayo ni futi sio sawa, milimita sio sawa, pipe hivyo hivyo na milimita sio sawa. Hiyo wote wameshazungumza. Kwa hiyo mimi naomba hawa wamekuja leo wanatusikiliza, ninawashukuru sana. Nashukuru hata rais wetu Samia Suluhu amewatuma hawa watu kwa ajili kuangalia kiwanda za kwetu za ndani. Chaambia wizara na wanafanyia kazi, lakini kama mtu anaiba, anaiba tu. Leo unakwenda unamfungia, analipa penalty. Wengi wamelipa penalty, wanalipa, kesho wanaendelea, kwa sababu penalty yenyewe ni ndogo sana. Mtu anaiba mabilioni ya hela, mabilioni, lakini unakuja unapewa, analipa bilioni 20 penalty. Bilioni 20 sio hela. Kama wanataka penalty wazungumze, penalty ya kwanza iwe zaidi ya milioni 100, ya pili iwe milioni 500, ya tatu iwe bilioni 1, ya nne wafunge kiwanda. Kama sivyo, kama tutakuwa na lipa tu bilioni 10 20 na mtu anafanya hela bilioni pasenti 10 ama 20, unauza mali ambayo ni sio ya kiwango, ni hela nyingi sana. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto tunayo. Lakini tunajua kwenye bati itatokea, na bati tumeanza juzi tu mwezi wa 11, lakini tunajua changamoto hizi zitakuja kwa sababu tuna Alaf wametuambia kuwa wao wanatengeneza hizo bati, lakini kuna feki Alaf watu wanauza mtaani, wanatengeneza hiyo lembo ya Alaf wanauza. Kitu kingine wanafanya nini? Kama sisi tunauza geji 32, wao wanabadilisha hiyo 32 na ni kwa sababu ni pisi 20, wao wanaweka 12 ama 16, wanaweka lebo ya 30,000 wanauza. Sisi hatuwezi kujua.